Ambaye alisema Komole power, Komole power, Bingwa power. Asante sana. Mimi na kusema pesa yangu ya mafuta yangu George ambaye haikuwa mapoa anapenda kila mtu. Pesa yangu ndio George alikwenda kubondi kati ya mzee Raila Odinga na kuambia hata familia ya George na mzee Raila Odinga ambaye sasa bodyguard wake, na kuambia pole sana. Kuna nyuma ya familia ya George sema pole. Ile wakati ya Mungu ameamua, anajua kazi ya Mungu, hata sisi wewe kila mtu ate mbinguni. Mimi nakusema hivi, hii serikali ya Ruto imekuwa uongo, kudanganya wananchi. Hata ukienda Meru au ukienda kaunti ya Mombasa au Kisumu au Garissa, hata pesa yote tuko nazo, kuna na watu wananchi wa kule ambaye ataleta maendeleo Kenya, taifa letu wa Kenya. Mimi kama Koome, mimi kuna candidate wangu ambaye tunamtambua anaitwa Mukia Mtata Wesua komando wetu ambaye Mukia Mtata, tembea kaunti, tembea wananchi wote kaunti, tuko nyuma yako. Tumetua 2027 umesua, umeshinda kura 7 million vote. Umesua, umeshinda kura, umepata kura 27 vote 7 million. Umesua, umeshinda. Hakuna mtu ataiba kura ya Mukia Mtata. Tumesua kujua Mtata ameshinda kura 7 million vote. Na mwisho, Bwana Spika, tunawane, Bwana Spika, hata kama wakipatia tuongee, mwambie aende kudanganya kaunti pale. Ibu iwe moja. Please, tuweze kudharau spika. Kama spika akipatia time ongea hapa, utaongea, sikiza wengine. Tuende huko tanganya huko huko, hapana. Please, kama tuwe kwa moja. Ili ubunge. Naambia wewe jamaa hata waiki huu mtokobia. Hao wamezoea, wakati tataonga ametoka nje, ameenda mbinguni. Hiyo spika wa taifa amespika.
Thank you, Kome.
Omote spika hadharani. Anaona? Please, usiesi anataka kuona bunge moja. Anataka kuona hiki kitu kingine pale nini atajua bunge gani? Please, mtayari vikao.
It's a security concern. By the way, it's a security concern. Thank you, Kome.
Kwa hiyo mimi mengi ya kusema.
Asante.
Mimi candidate wangu Mukia Mtata 27.
Sawa sawa. Sadika.